Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. By the way, unaweza kunifollow pale Instagram, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Na of course tarehe 6 ndo bidi ya Princess Tiffah. Nadhani hilo wote mtakuwa mnalifahamu, na issue ambayo ina make headline na kutrend kinoma noma katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusiana na birthday hii hapa, mtoto huyo hapa. Na nikukumbushe tu kwamba watu wataenda pale SA kwa Madiba. Usafiri inamaanisha ndege, malazi na chakula itakuwa ni bure kabisa kwa watakaoenda. Na watu hawa hapo wanajifahamu na walishajipanga wenyewe. Nadhani kina Wema Sepetu, lile kundi pia na kitu kama hizo hapo. Lakini kitu ambacho kimetrend kinoma pia ni mara baada ya watoto wawili hawa, Princess Tiffah na Nillan. Nillan ni mtoto wa Hamisa Mobetto, na maanisha Prince Nillan ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu mtoto kikawaida huwaga watu wanajua hapewi sana favor katika familia ya Zari the Boss Lady na Mama Dangote. Of course Yuda wanamuitaga Esma Platnumz kwa sababu huwaga yukogo pande zote zote. Na this time around tuliona amepost akaandika birthday boy and birthday girl loading. Vione vikomo vyao, mtakuwa mmerithi kwa anti wenu wa damu, yani kwa maanisha Yuda. Na Yuda ni Esma Platnumz kama mnavyojua. Na Mama Diamond hapa anamaanisha Mama Dangote, Bi Sandra mwenyewe huaga kwa Hamisa Mobetto ni vitu viwili tofauti, yani hawaendani kama paka na panya. Kwamba Mama Dangote huaga anampenda sana Zari na sio Hamisa Mobetto. Of course yenyewe akimposti mtoto wa Diamond Platinumz, basi siku hiyo hapo itakuwa ni kiki na ndio kitu ambacho kita trend. Na tukamwona mtu mmoja hivi anasema, halafu siku zote ukiwa umpendi wifi yako ujue akizaa mtoto lazima mfanane. Cheki di alivyofanana na Yuda. Yani wanamaanisha kwamba Prince Nillan anafanana na nani? Na Yuda, yani inamaanisha Esma Platnumz. So issue kubwa ni kwamba Mama Diamond kaposti watoto wao wawili na kuonekana kwamba birthday zao ziko karibuni, na watu wakasema kwamba ukimchukia wifi yako ama mkuu wako, mwisho siku mtoto wake anakuja kufanana na mtoto wako. I hope ule mwenyewe utakuwa umepata kitu ambacho nimekuelezea hapo, na pia utakuwa na mawazo yako. Basi usite kudondoka katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma, na pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndo kitu ambacho kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. The you know me Maucho ya bye.